Hello guys, welcome to my channel.
Angalieni, angalieni wenzangu, huyu ni Pastor wenu.
My name is Sarah Brainy. Ni jambo ya huzuni sana, ni jambo ya kuhuzunisha kabisa kuona mwenzetu amevunjika miguu yote miwili.
Nilivunjika hii mguu, alinisukuma nikavunjika, naona hii leo ndio nimekuwa kwa operation.
Ulitoka Kenya ukiwa mzima, ukirudi huku unakuwa kiwete. Hiyo ni jambo ya kuhuzunisha sana, si poa.
Hii ilipasuka hapa, hii damu ikaenda hivi kwa mfupa.
Hata kama umekosea namna gani, si poa. Lakini guys, wacheni niwaambie kitu moja.
Nashukuru Mungu huku niko mzima, niko hospitali, nilichukuliwa na polisi, kuna taksi ilinisimamisha, nilikuwa natembea tu na magoti,
Usiwahi kusikia mtu anakwambia ukemboi nje kuna kazi, ati ukemboi. Manake huyu msichana anasema, nimesikiza hiyo nini yake vizuri, alirushwa na akakimbia kabla hawajamfikia.
nikafika kwa barabara, bahati mzuri nikakutana na taksi kabla hawajanifikia.
Na vile alirushwa ile miguu, walai, hata mkiangalia tu ile miguu ingekuwa imevunjika.
Alafu nikamwambia tu anipeleke kwa police station yenye iko karibu.
Ile vile imevunjika ile miguu, hakuna vile angepiga hata step. Pengine tu tuseme ni kama Mungu alimpatia nguvu zake, lakini ni ngumu.
أنا أقول زي كذا.
Kwa hivyo ni ngumu sana vile kama alitembea, alitambaa mpaka
Alafu akanipeleka.
حتى أنا أقول زي كذا.
kwa barabarani, taksi alipata wapi?
خفت يعني كمان يصير شيء بعدين يقولوا أنت السبب، قلت لك.
Hiyo pia ni kitu moja tunafaa tujiulize, alipataje hiyo taksi?
Ukiona mguu vile iko.
Na ili manake hiyo miguu vile iko, ikiwa anasema ilipasuka, wewe ukiumia unasikianga aje?
خلاص
Mi manake mi sijawahi kuumia sana, lakini ishai kuumia kidole nikashindwa na kutembea. Sasa sijui yeye alitoka aje hapo kabla bosi wake hawaja ama walimrusha na hao bosi wakaondoka wakaenda.
Nilikuwa huko mjikazi.
Unajua hapo pia guys, mpaka tujiulize.
Mungu awasaidie.
Lakini kitu moja wacheni niwaambie, mtu asikudanganya ati ruka juu ukemboi uende nje ukapate pesa.
Naomba tu nikimaliza nilee watoto wangu. Add this number after that.
Unaweza ruka ukaumia, unaweza kimbia ukapona.
Tell her.
Kama bosi wako amekuwa msumbufu, ni msumbufu na ni msumbufu kabisa, heri tu kuenda kwa msikiti.
I will tell her to call anytime.
Imagine hao watu tunaona wana roho mbaya, lakini wengine hawana roho mbaya. Imagine pia nao wanafuata sheria. Tusiseme ati huku hakuna sheria. Sheria iko na wanaheshimu pia sheria zao. Kwa hivyo wewe ukiona umeshindana kabisa na bosi wako kabisa, nenda tu kwa msikiti. Hata kuna namba watu wanapiga siku hizi, polisi wanakuja mpaka hapo wanakutoa kwa bosi wako. Na hata kama wamekuzimia simu, jaribu tu. Hapa misikiti imejaa. Mi hapa around mi hapa misikiti ni kama 6. Ukitoka tu ukienda kwa msikiti, hata kama yule anachunga ni wa kwako, ni ametoka kwa nyumba yenu hapo, hawezi kukutoa hapo kwa hiyo mikono yao nini watu wa msikiti. Kwa hivyo guys, tukue careful, hebu tuangalie. Alafu mtu asikwambie sijui ruka kutoka juu. Kuna msichana mwingine ilikuwa video yake, aliruka kutoka juu mpaka chini akaumia miguu. Guys, tukue wa kweli. Yaani wache mtu Mungu, tuombe Mungu, Mungu atusaidie. Lakini huyu msichana Mungu atamponya, atarudi Kenya akiwa salama. Lakini kama wewe uko kwa contract na imekushinda, unasikia imekushinda, kimbia uende kwa msikiti. Sijaribu kutoka juu kwa ghorofa. Manake unajua pia Mwarabu ana siku uchungu na pesa yake, amekutolea pesa tena akuja kurushe juu na akuache. Hebu jaribu sikiza tu hiyo video, alafu sijui mimi kwangu kama mimi ndio nasikia hivyo ama ni vipi. Na mimi sitetei Mwarabu, sina nafasi ya kutetea Mwarabu kabisa, sitetei Mwarabu hata moja. Lakini pia sisi wa Kenya, sisi wafanyikazi wa ndani pia sisi na sisi pia tuko na shida, mpaka tujiangalie. Jiangalie hii kitu nikifanya hiki kitanifaidi ama kitafanya nini? Kuna mwingine tu yani, hebu guys tuangalie. Mimi sitaki kuongea mengi watu waone kama natetea Waarabu, lakini mimi siwatetei, manake niko kwa nyumba iko na wanawake wa 6 na hao wote najua tabia zao, najua wenye wanaweza kuangalia mtu akiwa mgonjwa, najua wenye hawawezi. Kuna mwingine hata hapa hata kukupa chakula si yeye amenunua, lakini kukupatia anaona ni ngumu, lakini kwa vile umfanyie yeye kazi unafanyia mama yao, anashindwa na vile atafanya. Kwa hivyo wako wenye wako na tabia mbaya kabisa, lakini kukurusha kutoka juu kwa ghorofa, kwa nini? Wewe umeamka vizuri ukafanya kazi zako vizuri, ukafanya kazi zako vizuri kabisa, ukafanya kazi zako vizuri kabisa, na akakubeba mpaka juu. Tena ile juu inawaka huku wenzangu, hata kukanyanga juu hivi kwa ghorofa, jua inawaka, na kama alirushwa usiku pengine, lakini kama ni mchana haezi toka hapa na magoti mpaka kwa geti. Mimi nawaambia ukweli, jua inawaka huku, jua ingine kali sana, unless hao wako kwa sehemu za Kasimu huko. Kasimu ndio nasikia Kuna baridi, lakini ile jua iko sehemu za Riyadh huku jamani, ni jua inawaka kuwaka kuwaka. Kwa hivyo tukue careful kabisa, tujiangalie kwanza, tusije tunalaumu Waarabu, tunajilaumu sisi. Tujiangalie. Mtu akikwambia ukemboi, wewe usikemboi. Eru, kama unapata shida nenda tu kwa msikiti. Imagine msikiti huwa wanasaidia. Nenda tu kwa msikiti, msikiti watakupeleka polisi. Bora isiwe Friday na isiwe Thursday, ikuwe kuanzia Sunday mpaka Wednesday, hapo wanakusaidia vizuri sana. Guys, continue to subscribe, like, comment, share. Mungu awabariki sana, lakini tuombee hawa wasichana. Unatoka Kenya ukiwa mzuri, ukikuja huku unapata magroups hizi za WhatsApp. Mimi nilikemboi, niliruka kutoka kwa dirisha juu, nikaruka mpaka chini, nikatoka juu, nikaruka mpaka chini na nikatoboa. Na wewe pia unajaribu hiyo hiyo, na ukijaribu inakushinda. Ikikushinda unakuja sasa kwa media, sasa ndio unaanza kurekodi. Unaanza kurekodi, sijui nimeumia. Lakini Mwarabu ana roho kama yako tu, sikudanganyi. Ni wengi we, lakini kumbuka yeye amelipa pesa kutoka Kenya, amekuleta mpaka huku. Kwa hivyo guys, mpaka tuangalie, tujiangalie kwanza na tuombe Mungu. Unakaa chini unapiga magoti unaomba Mungu, miaka 2 nimekukabidhi we Mungu, hakuna chochote kitakachonipata, na Mungu atakusaidia. Subscribe, subscribe, like, comment, share. Bye guys.